Ratiba mechi ya kwenda kutetea heshima ya Singida Black Stars, kwenda kuitetea heshima ya bendera ya nchi ya Tanzania, lakini pia kwenda kuonesha na kuthibitisha kwa nini tulishiriki mashindano haya, japo hatuendi kokote lakini hatuwezi kwenda kwa kuyadharau mashindano au kuidharau mechi ya mwisho. Sisi hatutaenda kucheza kama tunacheza mechi ya kirafiki. Ni mechi muhimu kwetu, kuna alama nyingine tatu za kuzipambania, alama ambazo tukizipata zote tutaondoka kwenye mashindano tukiwa na alama saba. Kuna watu leo hii hata waruke ruke vipi hawazipati hizo alama saba.
Watu waka kwenye
Kwa hii kwenye haya mashindano haya, iwe shirikisho iwe klabu bingwa, hata waruke vipi hizo saba hawatazipata.
wa kwenye shirikisho au hata waruke vipi hao?
Sisi tunaenda kuzipambania kwa sababu pia na sisi humu nyumbani tuna msimamo wetu kwa timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa.
Hata washinde mia.
Tuna msimamo wetu ule.
Ah, okay. Mna msimamo wenu.
Kwa hiyo Singida Black Stars tunaenda kuzipambania alama tatu, tunaenda kuonesha ushindani, tunaenda kuyaheshimisha pia mashindano haya makubwa na hatutaki kuondoka kinyonge. Yeah.
Sehemu mnapoelekea
Tumeshacheza nao hapa nyumbani, hawakutufunga, hatukuwafunga. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaifahamu na tumeshapata experience ya kucheza nao, lakini tunaenda kwao. Mara ya kwanza tunaenda kucheza katika ardhi ya Afrika Kusini. Tunajua wakiwa nyumbani watabadilika, watakuwa watatupa mchezo tofauti, kwa sababu wenzetu angalau bado wana nafasi ya kupambana pambana, eh? Si ndio? So haitakuwa mechi rahisi kwetu, lakini na sisi tunaenda kuwapa mechi ngumu vile vile. Itakuwa ni mchezo mzuri, ni experience mpya kwa sababu tunaenda kwenye ardhi ya ugenini, lakini pia bado kama sisi kuna watu walituharibia malengo, hata sisi tunaenda kuharibia malengo wengine. Ukimwaga ugali sisi tunamwaga mboga. Kwa hiyo ni mechi ya kiromba romba ya fulani hivi tunaenda kushindana huko, lakini yote kwa yote itakuwa ni mchezo mzuri kwa mashabiki wetu, mashabiki wa soka, mashabiki wa mchezo huu mpendwa ambao wako Afrika Kusini. Uzuri ni kwamba Afrika Kusini kuna Watanzania wengi. Tunawakaribisha kwenye uwanja wa DHL ambao tutacheza mechi hii katika jiji la Cape Town siku ya tarehe 15 mwezi huu Februari. Majira ni saa 1 ya usiku. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wajitokeze kwa wingi uwanjani, waje waione Singida Black Stars, waje watusupport vijana wao kutoka nyumbani Tanzania.
Umesema hapa ndani mna msimamo wenu. Pia anaongoza nani kwenye ule msimamo?
Kwanza mpaka sasa hivi sisi sio wa mwisho.
Anaongoza nani kwenye ule msimamo?
Ukiangalia ule msimamo sisi ni wa mwisho kutoka chini. Yaani kuna wa mwisho alafu kuna sisi, alafu yuko Yanga, alafu juu pale yuko Azam. 9, 5, 4, 2. Sasa tunataka twende kwenye saba ili hata huyu wa mbili akipata tatu akae kwenye tano.
Kwenye tano. Nyie mwe bado mko juu.
Sisi twende huko juu. Lakini yote kwa yote tunaamini timu za Tanzania zitafanya vizuri. Kwanza mashindano haya kwa msimu huu tumeandika historia kama nchi, tumeingiza timu nne hatua ya makundi. Mbili zimeingia hatua kwenye kombe la shirikisho, lakini mbili zimeingia kwenye ligi ya mabingwa. Haijawahi kutokea kwenye historia. Kwa mpaka hapa ni mafanikio. Sioni kama kuna timu itaenda robo finali, to be honest, sioni. Na ikitokea timu zikaenda tutakuwa tumefanya jambo zuri sana kama nchi.
Kuna watu kalkuleta bado zinasoma.
Zinasoma vizuri kama Azam FC.
Kama nani? Yaani calculator ya Azam akamfunge Wydad kule kwao.
Inawezekana,
Alafu Nairobi afungwe, aende akamfunge Maniema kwao.
Alafu Maniema afungwe.
Lakini mpira huu, si ndio?
ila mpira Nairobi ameweza kumkazia Wydad.
Basi iwe heri kwao. Na Yanga nao wanasubiri mechi ya FAR Rabat na Al Ahly, alafu wao wajamfunge JSK 4.
Tukiwaki hiyo.
Je, mna masiara na mpira. Lakini tunaziombea heri.
Siara tena.
Tunaziombea heri. Jambo pekee ambalo mimi natamani, na hili nimekuwa nikilisema mara kwa mara, naomba nilirudie tena. Tunamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aialike Singida Black. Tunaomba mwaliko Ikulu.
Wapi?
Singida Black Stars ndio timu pekee kutoka Tanzania imeingia kwa mara ya kwanza kwenye mashindano haya makubwa, na kwa mara ya kwanza hiyo hiyo imeingia group stage. Fuatilia historia ya timu zote hizi, zimechukua miaka 20, miaka 40, miaka mingapi. Singida mwaka mmoja. Kwa ni rekodi ya kipekee, tunataka tutiwe moyo na tupongezwe. Tunaomba tupate mwaliko tukitoka Afrika Kusini ikiwezekana, twende pale Ikulu, twende tukamwambie mama tulipambana kuitetea bendera ya Tanzania, msimu huu tumeishia hapa. Pengine msimu nyingine ya kuitwa kwenye jengo la Ikulu pale, twende tukapate kama ni breakfast, kama ni lunch, kama ni dinner, twende tukapongeza.
Kuna mtu alikuwa anafanya analysis akasema pengine
Kwa sababu wameondoka wachezaji ambao hao wanaotajwa taja labda watatu, si ndio? Lakini Singida Black Stars ilikuwa inacheza na wachezaji zaidi ya 11 uwanjani kwenda kupambania hii hatua ambayo tumefika. Kwa hiyo si heshima kwa wachezaji waliobaki kusema kwa sababu ameondoka fulani Basi timu inashindwa kufanya kwenda kusonga mbele. Pengine wangekuwepo tungeishia pia hapa hapa. Kimsingi sisi malengo yetu yametimia kwa 100% kwa msimu huu, kwa sababu tulisema tunataka tuingie hatua ya makundi na tumeingia hatua ya makundi. Singida Black Stars sio failure kwenye mashindano haya ya msimu huu. Zipo timu ambazo ziliweka malengo hawakuyafikia, si ndio? Sisi malengo yetu tumeyafikia. Kwa hiyo tunashukuru kwa hichi tulichokipata. Tungepata ziada ya hapa tungefurahi zaidi, kwa sababu tungekuwa tumevuka malengo, lakini hatua ya makundi ndio hatua ambayo tuliwekea malengo ya msimu huu.